Unataka kununua au kuagiza gari? Mtashi Motors wanakuambia shaka ondoa. Hiyo ndio kazi yao. Wasiliana nao kwa namba 0717712221 au follow Instagram @mtashi_motors ujione ndinga mbalimbali walizonazo. Hawa ni mapacha wa kike ambao wametokea kuwa maarufu sana mtandaoni, na hivi karibuni walifanya mahojiano na kipindi cha Jana na Leo cha Wasafi FM. Ni interview ambayo iliwavutia watu wengi sana kutokana na maisha yao wanavyofanana, mpaka wapenzi wao wakiwa wanawachanganya sometimes. Ni wafanyabiashara, wana brand yao ama wana duka lao, wanauza nguo wakiita jina lao Peter Fashion. Kwa hiyo wamekuwa wakizivaa nguo hizo hizo wanazoziuza kuzipromote. Kwa hiyo wamekuwa maarufu kwa mtindo huo. Katika mahojiano hayo, miongoni mwa kile walichokisema ni kwamba kufanana kwao ni kukubwa kiasi ambacho mpaka wakati mwingine huwa wanafanyiana mtihani. Wamesoma chuo kikuu cha Ardhi. Sasa wakaeleza namna ambavyo wamekuwa mpaka wakati wanasoma walikuwa wanafanya mpaka wanafanyiana mitihani.
Tumemaliza chuo cha Ardhi 2021.
Yes.
Nimemaliza degree ya environmental engineering, huyu mwenzangu akasoma environmental science management.
Wow. Environmental science and management, yeah.
Ni degree ambazo zinaendana, yani hata madarasa tuna share.
Hata mitihani tumefanyiana.
Hata mitihani tumefanyiana. Hadi mitihani tumefanyiana.
Sasa kauli hiyo wanafahamu kwamba wameongea kwa very innocently, yani pasipo kujua kwamba ingeweza kuwa na madhara. Kauli hiyo imewafikia chuo ambacho wamekisoma ambacho ni Ardhi University kupitia taarifa yao kwa umma ambayo imewekwa Alhamisi hii. Wamesema chuo kikuu cha Ardhi kimepata taarifa kupitia Wasafi FM, channel ya YouTube ya mahojiano kati ya waandishi wa habari na mapacha wawili wanaofanana. Mahojiano hayo yalirushwa siku ya Jumatano tarehe 6 Machi mwaka 2024 kwenye kipindi cha Jana na Leo. Kwenye mahojiano hayo, mapacha hao walisikika kupitia chombo hicho cha habari kuwa walisoma chuo cha Ardhi na kufanya mtihani wa hidrolojia. Katika mtihani huo, mmoja wa mapacha hao alikiri kumfanyia pacha mwenzake mtihani wa marudio, yani supplementary, kwa kutumia kitambulisho cha pacha mwingine. Chuo Kikuu Ardhi tunachunguza ukweli wa taarifa hizo, na baada ya uchunguzi kukamilika, umma utajulishwa matokeo ya uchunguzi huo. Imetolewa na Profesa Evaristo Liwa, makamu mkuu Chuo Kikuu Ardhi, 7 Machi 2024. Kwa hiyo taarifa imetolewa Alhamisi hii, na hii sio taarifa nzuri kiukweli, kwa sababu wao wameongea hili kama kitu ambacho ni advantage ya wao kuwa mapacha, lakini kumbe wasichokuwa wanakijua hiki ni kitu ambacho hata kama ulishamaliza chuo, umesha graduate, umeshapewa cheti, umeshavalishwa joho, lakini kama chuo hivi vyuo, hasa hivi vyuo ambavyo viko serious kama Ardhi University, wakigundua kuna hivyo vitu, basi lazima inaweza ikakuletea shida. Sasa hicho ndio kitu ambacho makamu mkuu wa chuo kikuu hiki Profesa Evaristo Liwa amekieleza hapa kwamba uchunguzi utafanyika na umma utajulishwa matokeo ya uchunguzi huo. Watu wanasemaje? Wengine wanacheka, wengine unajua tena kwenye matatizo kuna watu ambao hawawezi kulia na wewe. Safi sana, wachukuliwe hatua. Wahenga walisema usilonge ukamala, na pia walisema mdomo uliponza kichwa. Hata kama hawatakutwa na hatia, I'm sure watakuwa wamejifunza kitu. Wanadhalilisha elimu ya juu na wanakishushia hadhi chuo cha Ardhi. They deserve punishment hata kama hawatakuwa na hatia. This is nonsense kwa watu wenye elimu ya juu kama wale kukishushia hadhi chuo kikubwa cha Ardhi. Wamezingua. Huyu anasema hivyo, kimeumana kimoja kucheka. Du, kinywa kinaponza sana jamani, tuwe makini na ndimi zetu. Mwingine anasema Wasafi FM, uwe makini mnapouliza watu maswali kwenye mahojiano, kila neno hutolewa hesabu yake. Mwingine anasema ameyatimba mdomo mdomo, wameyakanyaga. Ina maana hayo mahojiano yalihusu kufanyana mtihani aisee, ila watajifunza next time nini cha kuongea na nini si cha kuongea. Kwa hiyo ndio hivyo. Comments nyingi sana, nadhani kwa mara ya kwanza page ya Chuo Kikuu cha Ardhi imepata interaction kuliko tangu ianzishwe, kwa sababu nyingi unaona ni comments ni chache, comment moja, 0 likes chache, lakini hii hapa mpaka nazungumza hapa ilikuwa na comments 146 na nyingi zina support hiki chuo kwa kuamua kufanya uchunguzi, na pale ambapo matokeo na kisha watakuja kutoa taarifa kwa umma kile watakachokibaini. Pole sana kwa mapacha hawa wa Peter Fashion. Najua wao waliongea kama nilivyosema pasipo kujua kwamba ingeweza kuleta madhara, lakini bahati mbaya ndio hivyo kwamba imekifikia chuo chao na chuo hakijapenda kauli yao. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, Wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.